Kimezuru maeneo ya Butula, Bumala na sasa hivi kipo na Mbale. Tuangazie taarifa nyingine ni kwamba aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga amesema yuko tayari kushirikiana na viongozi wengine wa upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, lakini ni wale anaosema hawana kesi za ufisadi na walio tayari kutekeleza kikamilifu katiba ya Kenya. Maraga ambaye yuko kaunti ya Taita Taveta kutangaza chama chake na kutafuta wajumbe na wanachama zaidi, ameahidi kushughulikia changamoto zinazowakabili wakazi wa eneo hilo na pwani kwa ujumla iwapo atashinda uchaguzi ujao. Amesisitiza kuwa ushirikiano wa kisiasa lazima ujengwe na misingi ya uadilifu, uwajibikaji na kuheshimu sheria za nchi.
It is time that we get to the grassroots to spread our message across the country for the sake of ukombozi wa Kenya.
7 ni kura ya ukombozi, na ndio maana tuko hapa kujadili na wananchi kuhusu hatua ambazo wanataka wao, sababu wanajibu la shida zao.
We have said it, we have made it very clear. We are not lone rangers, we are working with other people. We want to make sure that the people we work with are serious about implementing the constitution. They are serious about fighting corruption, because those are the main, main challenges that we face in this country. Kenya is a rich country. If we can get our act together, we implement our constitution and deal with corruption firmly, we are good to go.
Tukisonga mbele ni kwamba viongozi na wanachama wa The People's Renaissance Party PM wameanzisha kampeni za kuimarisha chama hicho kupata